Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Natamani leo nikufundishe somo linaitwa uchaguzi wako, uchaguzi wako. Na kwa nini tujifunze habari za uchaguzi wako? Kwa sababu maisha yako yapo yalivyo au yatakuwa jinsi yalivyo kutokana na machaguzi ambayo unayachagua. Hakunaga maajabu, unachokichagua ndicho kitakachotokea. Tabia yako, mwenendo wako unatokana na ulichokichagua. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya machaguzi sahihi, na machaguzi hayo yatakuletea matokeo makubwa. Hata kama unaona matokeo hayatokei kwa ghafla, lakini kubali kuchakatwa na machaguzi uliyoyachagua. Kuna watu wengi sana wamechagua kuwa wachezaji mpira na wamewekeza kwenye kucheza mpira, leo hii mpira unawalipa. Kuna watu wengi sana wamechagua kazi nyingi, wamechagua mambo mengi, lakini mimi leo nataka nikupe uchaguzi mmoja ambao hautakuja kujutia. Ni uchaguzi ambao hauna kikomo. Ukiuchagua huo uchaguzi, maisha yako yote yanabadilika, maisha yako yanakuwa yana changes, maisha yako yanakuwa hayatakuwa kama yalivyowahi kuwa. Hata kama watu watakucheka, hata kama watu watakudharau, hata kama watu watakupuuzia, watasema we jamaa hufai, we jamaa ni nonsense, lakini nakwambia ukweli, kuna uchaguzi ukiufanya hautakuja kujutia. It's just a matter of a time, ni issue tu ya muda. Mchakato, ukipita kwenye mchakato, ukipita kwenye mchakato vizuri, huo uchaguzi unakupa mambo ya baraka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Yoshua makata shande belagadabaya, Yoshua sura ya 24 mstari wake wa 15. Huyu jamaa anachagua kitu kimoja cha hatari sana, kwa sababu uchaguzi unaofanya wewe unaathiri mpaka familia yako. Kwa mfano leo hii mtu akifanya uchaguzi wa kufanya ngono, ni mpaka familia yake inaingizwa kwenye laana na mikataba ya ngono anayoifanya leo. Mtu akifanya uchaguzi wa kuiba anaingiza wizi kwenye damu yake mpaka atokee mtu aokoke, na sio tu kuokoka, avunje madhabahu za wizi. Ndio maana Ibrahim aliingia, alifanya uchaguzi na Mungu aliye hai, akafanya familia yake yote ingia kwenye utajiri. Ibrahim alikuwa tajiri, Isaka alikuwa tajiri, Yakobo alikuwa tajiri, na watoto wao baadaye wakaja kuwa matajiri kupitia mkataba au uchaguzi aliofanya Ibrahim wa kukubali alivyoambiwa na Bwana, toka hapo ulipo, toka hapo ulipo. Tena Ibrahim aliambiwa atoke aende Mungu anapomwambia. Yaani just imagine, unatoka sehemu unaopajua unaenda sehemu usiyoijua, lakini usipopajua kuna ukuu usiokuwa wa kawaida. Kuna mambo ya ajabu ambayo Bwana anataka ayafanye kupitia maisha yako. Kwa leo nataka nikupe uchaguzi ambao ukiufanya maisha yako hautojutia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Yoshua sura ya 24:15, Bible inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo. Kalabashanda makatepregeda bahandia. Napenda sana ili andiko, nalipenda sana. Anasema chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa, haleluya, ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi, anasema oh my God, kalaba shanda makalaba, anasema lakini mimi, anataja uchaguzi aliofanya, na huu uchaguzi au mwasili yeye unaasili mpaka familia yake, mpaka ukoo wake, mpaka uzao wake. Anasema lakini mimi na nyumba yangu, karaba shanda bakalaba, anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua alichagua huu uamuzi, na uamuzi wa Yoshua leo hii ndio unajua mwezi wa pili una siku chache kwa sababu ya Yoshua alisimamisha siku. Haleluya! Yaani kuna watu wameweka history, lakini kwa sababu moja tu, walifanya uchaguzi sahihi kwenye maisha yao na hawawezi kujutia uchaguzi waliouchagua. Musa aliacha kuwa mwana mfalme, Au kuwa mwana Farao, akafanya uchaguzi sahihi kumfata Bwana, kumtumikia Bwana. Leo hii dunia yote inamtambua Musa. Farao wa kizazi chao watu hawamtambui kwa jina, lakini Musa wanamjua kwa jina. Watu wanajua maisha ya Musa, ameacha legacy, ameacha historia. Watu wengi ambao walifanya mauchaguzi yao vizuri, walichagua kumtumikia Bwana. Haleluya. Kitabu cha Malaki kinatupa picha na kinatutofautishia watu walioamua kumtumikia Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Malaki, karabashanda makataya bada. Malaki, sura ya mwisho ya kitabu cha Malaki. Haleluya. Sura ya tatu, sura ya tatu mstari wa 18. Bible inasema ndipo mtakaporudi. Bible inasema ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. It's just a matter of time, ni issue tu ya muda. Lazima mtu ajue huyu, this guy, huyu jamaa hakufanya makosa kumtumikia Bwana. Mimi nilipata kazi, kazi ilibidi nikafanya Dodoma, ni kwenye makampuni ya shemeji. Unajua nini? Unajua nini? Yesu akaniambia nenda mashuleni. Akasema kai shuleni, shuleni kwa wanafunzi, kuhubiri kwa wanafunzi na sina hela. Akaniambia nenda shuleni, nitatekea maisha yako, nitayatunza maisha yako. Nikasema kai. Na mimi sauti ya Mungu naijua. I know when he talk. Najua akiwa ameongea. Akasema mama, siendi huko. Akasema kai, we mtoto umechanganyikiwa. Nikasema sijachanganyikiwa mama, ila nimepata ajira. Akasema ajira gani? Akasema ninamtumikia Bwana. Akasema we utakufa maskini. Akasema Bwana mwenyewe anasema asiyefanya kazi na asile. Nikamwambia mama, unafikiri kumtumikia Mungu sio kazi? Nikamwambia ni kazi. Utofauti wa kazi hii na kazi nyingine, hii bosi wetu anatulipa anavyotaka yeye, hana date, hana tarehe maalum ya kukulipa, ila anakulipa. He will pay you. Makatashanda bakalaba. I tell my mama. My mama akasema my God, ameshachanganyikiwa huyu. Nikasema silali tena nyumbani, nikawa nalala kanisani. I cry. Ambe ni wewe ndio umeniambia nikutumikie. You was the one who called me. So wewe ndio umeniita. This is my life. Nikamwambia Mungu mimi sichezi. Si kwa sababu najua siwezi kuishi mara mbili. Nimefanya uchaguzi wa kukutumikia kama ulivyotaka nikutumikie. Huwezi ukaniacha kama nilivyokuwa. Nikawa serious na Yesu. Nikakimbia maisha ya dhambi, nikakimbia maisha ya zinaa. Mimi sasa hivi na miaka 26 huu mwaka sijawahi kumbusu mdada. Sijawahi. Sijawahi kulala na mdada. Unajua kwa sababu gani? I choose Jesus. Nilimchagua Yesu. I choose Elohim. Nilimchagua Mungu aliye hai. Nilichagua kumtumikia. Mwanzoni nilikuwa naonekana kichaa, nimechanganyikiwa, lakini najua muda utafika watu watapambanua, sema huyu jamaa ni kweli amemtumikia Bwana. Mimi siwezi kuwa sawa kabisa na watu ambao hawamtumikii Mungu. Mimi naamini kwenye kuwa na afya, naamini kwenye kuwa na hela, naamini. Na mimi gari yangu pendwa ninayoipenda inaitwa Rolls Royce. Kai, sipendi vigari hivi sio V8, napenda Rolls Royce na nitanunua. Sio anasa. Lazima watu wajue this guy amemtumikia Mungu. Suleiman wanasema wakati wake alikuwa na gari za gharama zaidi. Suleiman alikuwa na magari 1500. Kipindi hicho usafiri wa ngamia na usafiri wa farasi ndio ilikuwa magari yenye bei juu, ndio usafiri wa gharama. Leo hii ni kama vile useme mtu anatumia Rolls Royce. Rolls Royce ndio gari yenye bei zaidi, inauzwa bilioni bilioni B B B B sasa na milioni 7,000, milioni 7,000 Na 700. Sasa hiyo inauzwa bilioni 77, gari moja inaitwa Rolls Royce. Nikamwambia Mungu, I choose you, nimekuchagua, natumia hii, naitaka hii gari. Ukifika muda wa ndinga nataka hii. Yaani hata nikipewa V8 roho yangu haitokuwa. Yaani naitaka Rolls Royce ya mwisho ya wakati huo. Sio Rolls Royce hizi wanatumia kina Diamond, achana nazo hizi za zamani, old fashion. Nataka ya kisasa. Unajua kwa nini? I choose Jesus. Nimemchagua Yesu. Ndio maana mimi siumwagi, nimemchagua Yesu. Siumwagi mimi, sinaga magonjwa. Kwa sababu gani? Nimemchagua Yesu. I choose Jesus. I choose to serve him. Nilichagua kumtumikia. Huu ni uchaguzi ambao siwezi kujutia kabisa. Kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 6, kala mashagarabarabahana. Sura ya 6. Haleluya. Haleluya. Yohana 6 mstari wa 66. 66. Okay, 66 mpaka 68. Biblia inasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, haleluya. Yesu akawaambia wale tena sala mitume, maana yake, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Yaani mnataka mubadilishe uchaguzi wenu muniache? Cheki ile andiko. Bible inasema sura mstari wa 68, Bible inasema basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani? Twende kwa nani mwingine tumchague? Anasema kwako kuna maneno ya uzima. Anasema kwako Bwana kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima.